Tuingilie masuala ya siasa. Baadhi ya wawakilishi wa wadi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza kaunti ya Nairobi wamemsuta Gavana Johnson Sakaja kwa kukosa kutekeleza majukumu yake kama gavana, badala yake huonekana akiendesha siasa za upinzani. Kulingana na madiwani hao, Gavana Sakaja amepoteza ushirikiano wake na serikali kuu huku baadhi ya miradi ya kaunti ya Nairobi ikikwama. Aidha, wawakilishi hao wamemtaka Sakaja kuhakikisha huduma za kaunti zinamfikia kila mkazi wa Nairobi, huku akitishia kumuondoa mamlakani iwapo hatatekeleza wajibu wake kama gavana.
Advise the governor to concentrate on the mandate that the Nairobians elected him to do. Service delivery. Let's do projects within the wards. These other political sideshows need to end. Yesterday I also heard during the Azimio rally, he was congratulated.
He has hardly been paid 6 salaries, yet every day he's here in choppers and having parties and throwing parties and throwing all manner of things all over Nairobi. And we want to appeal to him to respect the people who elected him, to respect his party leader. We are also aware that he is short of challenging the party. And as a party, we are telling him, if he wants a challenge, we are welcoming him to a contest. We are going to compete, and it's not going to be easy. Not just for him, but just even for the people of Nairobi.